Na hivi leo tunaanzia na taarifa kwamba mji mkuu wa Lusaka, Zambia, umejaa mabango ya kampeni wakati taifa hilo likijiandaa kwa uchaguzi mkuu utakaofanyika Alhamisi, ukielezwa ni wenye ushindani mkali. Ripoti zinasema kuwa wanajeshi wamepelekwa kwenye maeneo tofauti ya nchi ili kutuliza hali baada ya ghasia kuzuka kati ya wafuasi wa chama cha Rais Edgar Lungu cha Patriotic Front na kile cha upinzani cha UPND cha Hakainde Hichilema. Harrison Kamau anatusimulia zaidi.
Rais Edgar Lungu kwa mara nyingine tena atamenyana na mpinzani wake wa muda mrefu kwenye zoezi la Alhamisi ambalo huenda likavutia vijana wengi licha ya hali ngumu ya kiuchumi wanayopitia wakati taifa hilo likisubiri kukombolewa kutokana na madeni mengi lililonayo. Wawekezaji wanafuatilia kwa karibu sana uchaguzi, hasa ikizingatiwa kuwa Zambia ndio mzalishaji mkuu wa shaba barani Afrika. Zambia pia ilikuwa taifa la kwanza kutangaza kushindwa kutekeleza majukumu yake ya kulipa madeni hapo Novemba baada ya janga la korona kuingia. Thamani ya sarafu ya kwacha inasemekana kushuka sana huku mfumuko wa bei ukiwa umevuka asilimia 20 wakati wa utawala wa Lungu. Imani ya wawekezaji pia inasemekana kushuka pakubwa wakati deni la nje likiwa takriban dola bilioni 12 mwaka uliopita. Justina Nsama ni muuza bidhaa katika soko moja mjini Lusaka.
I'm going to vote for PF.
Mimi nitapigia kura chama cha Patriotic Front kwa kuwa kimefanya mengi. Wamejenga shule, hospitali, vyoo, masoko pamoja na barabara. Ndiyo maana tunataka PF ili waendelee na kazi njema wanayofanya hapa Zambia.
That's why I want the PF.
Lungu mwenye umri wa miaka 64 na ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2015 anakabiliwa na ushindani mkubwa kutoka kwa Hakainde Hichilema anayejulikana pia kama HH na ambaye ni mfanyabiashara mkubwa anayekosoa sera za kiuchumi za Lungu. Anita Chalaba ni mfuasi wa chama cha UPND.
Well, it's very important to vote because
Ni muhimu sana kwetu sisi kupiga kura kwa kuwa tunatengeneza maisha yetu na vizazi vyetu vya baadaye. Tukimchagua Hakainde Hichilema, tutapata ajira kwa vijana, wakati pia elimu ikitiliwa maanani.
if we vote for Hakainde Hichilema, we're going to have more jobs.
Zambia ina deni la zaidi ya dola bilioni 12 wakati ikitumia asilimia 30 hadi 40 ya mapato yake kulipia riba ya madeni hayo kulingana na kampuni ya kiuchumi ya S&P Global. Madeni yake yakilinganishwa na mapato ya ndani yalikuwa na tofauti ya asilimia 120 mwaka uliopita, kikiwa kiwango cha juu zaidi ambacho kinasemekana kuwa ni vigumu kudhibiti. William Jombo ni kasisi na pia mfuasi wa chama cha upinzani.
Every problem must have a solution.
Kila tatizo lazima liwe na suluhisho. Tatizo letu kwa sasa ni utawala mbaya. Iwapo watu watawekwa hofu ya kutopiga kura wakati wakibaki manyumbani, basi itakuwa vigumu kwetu kubadili hali iliyoko. Tunahitajika kuwa na ujasiri wa kwenda kupiga kura ili tubadili hali iliyoko.
To brave the intimidation, we need to brave the violence and go out there and vote in numbers so that we can change the current situation.
Takwimu za maoni kabla ya uchaguzi kwa sasa hazitegemewi, wakati wadadisi wakisema kuwa ushindani ulioko unakaribiana sana. Ghasia pia zimeongezeka katika kipindi cha kampeni, wakati wafuasi wawili wa chama tawala wakisemekana kuuawa kwa kukatwa na panga, hatua iliyopelekea Lungu kutumia jeshi ili kutuliza hali. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.